Ambia jeshi la Rwanda ambalo linapatikana ndani ya mji wa Bukavu pamoja na Corneille Nangaa, wote tuliwaambia waondoke katika mji wa Bukavu, sababu mauaji inapita, wako wanaiba gari za watu wanapeleka Rwanda, wako wanabaka wake wasione binti mzuri, wasione mke mzuri. Hiyo yote population inatuita tuingie Bukavu tuwagomboe, na ndio maana tunaambia Corneille Nangaa na jeshi lake la Rwanda ya kwamba waondoke katika mji wa Bukavu kabla matokeo mabaya haiyatokea dhidi yao. Tunawaambia waondoke katika mji wa Bukavu. Wanatutafutia Uvira, wanatutafutia mumilima, lakini tayari sisi tuko ndani ya mji na saa ni saa tutawashika, saa ni saa tutawashika, na tunaambia raia iepukane na ile kutembea tembea ovyo ovyo. Raia iepukane na kutembea ovyo ovyo, raia iepukane na kutembea kuma mitingi, kuenda kuwapi mavantire fulani fulani. Raia iwe inatulia katika manyumba zao, sababu saa ni saa tunaweza tukaripue vita ndani ya mji, katikati ya mji. Saa ni saa tunaweza tukaripue vita kupor, saa ni saa tunaweza tukaripue vita Labote, saa ni saa tunaweza tukaripue vita Nyawera. Ina maana sisi tuko ndani na tukiripua vita ndani ya mji na raia inakutaniwa inatembea tembea ovyo ovyo, hiyo inaweza kutuletea matatizo makubwa zaidi sana. Ndio maana tunakataa watu kutembea tembea katika mji wa Bukavu. Vita ndani ya mji inaweza ikatokee saa ni saa na siku kwa siku, hatutaambia watu programu yetu ya vita. Sisi hatuna muda ambao tutapana kwa kuchukua mji wa Bukavu, lakini kenye tunaomba na chenye tunaambia raia wa Bukavu na raia wa Goma ya kwamba tulisikia kilio chao, na kama tulisikia kilio chao tumewakaribia na tuko karibu nao na tayari tumesogea ili tuwagomboe. Kulia yao inataka kuisha sababu tumesogea mji na tumekuwa karibu na mji na tumekuwa ndani ya mji. Waache kulialia, tumekubali na tumeitika wito wao kukia kuwaokoa. Na zile gari zao zote ambazo zilienda Rwanda, ile pesa zao ambazo zilienda Rwanda, wakati tutafika hapo hapo Bukavu, wakati tutafika Goma, tutaoblige serikali ya Rwanda irudishe mali zote ambazo walizibeba ndani ya nchi yetu. Hizo ni mali za Kongo, hizo ni magari za Wakongomani. Kama wanahitaji magari, watafutie magari huko huko Rwanda. Lakini hizo gari ambazo walichukua watu, walichukua ndugu zetu Bukavu, gari ambazo waliiba Bukavu, gari ambazo waliiba Goma, tukiingia huko moja kwa moja tutaambia Kagame arudishe gari za ndugu zetu. Tutaambia Kagame arudishe pesa za ndugu zetu. Tutaambia Kagame arudishe mali za ndugu zetu ambazo alizibeba. Sio mali zake, hapana.
Rais wa Rwanda Paul Kagame aendelea kukanusha kusema eti yeye hayuko nyuma ya M23. M23 ni watoto wa Kongo, na ukiangalia vizuri wakina Bisimwa, sijui Corneille Nangaa, wote ni Wakongomani na wamezoea serikali ya Kinshasa. Wewe kama msemaji wa CNPSC Wazalendo unasemaje kuhusu kukanusha kwa rais?
Bertrand Bisimwa na Corneille Nangaa ni vibaraka. Wale ni vibaraka, na unawaza wale askari ambao wako wanapigana ni watoto wa nani? Unawaza wale askari ambao wako wanapigana ni watoto wa Corneille Nangaa, ni watoto wa nani? Wa Bertrand Bisimwa? Askari ambao wako wanapigana ni askari wa Rwanda. Viongozi ambao wako wanaongoza mapambano ni askari wa RDF Rwanda. Ni kusema vita ni Rwanda ndio iko inaendesha vita. Mko mnaona maimage, mko mnawaona kuma mitingi, mko mnawaona jinsi wako wanatembea, ni askari wa Rwanda. Mko mnaona sare za kijeshi ambazo wako wanatembea nazo, mko mnaona vyombo vya kijeshi ambao wako wanafanya navyo kazi ni vyombo vya Rwanda. Ni kusema kama Kagame anaendelea kukanusha ya kwamba yeye asaidie M23, sisi hatuone M23, tunamuona Kagame kwa sababu tuna ushahidi tosha.
Kiongozi, tunakushukuru kwa muda wako.
Na mimi pia nakushukuru kwa muda wa kukuja kutuoji ili waraia au population ya Kongo iendelee kujua kitu gani ambacho kinaendelea katika maoperation.